Siku ya Ijumaa Kuu ni siku ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alikufa kifo, tena kifo juu ya msalaba kwa mateso makali mno. Ni siku ambapo katika kanisa zima popote duniani waamini wote wa Katoliki tunakusanyika kwa ajili ya kukumbuka kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Ujumbe ambao tunaopata kwa ufupi kutokana na ibada ya leo ni kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alitupenda upeo na aliyatoa maisha yake kwa ajili yetu. Na katika msalaba ambapo Bwana wetu Yesu Kristo anakufa msalabani, sisi tunapata wokovu, tunapata usalama kutokana na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaalikwa kutokata tamaa kwa sababu tunaye Kristo ambaye ameyabeba madhaifu yetu na ameyabeba mpaka msalabani, akafa msalabani ili aweze kutukomboa. Waamini wote wa Katoliki tunaalikwa kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo katika kubeba pia mahangaiko ya wengine, matatizo ya wengine, ili tunapokuwa tumetangulizwa mbele tuweze nasi kuwa chombo cha
Tumsifu Yesu Kristo. Tusali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa majina naitwa
wokovu pamoja na wengine.
Naomba wale mnaokumbuka wimbo
Padri George Muhanuka Ntomoka, ni paroko msaidizi wa parokia ya Kigoma. Lengo la kuandamana, kwanza kabisa waamini wapate muda mrefu wa kuyatafakari mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo tena. Kwa hakika kusema tunafanya mafundisho ndani ya dakika 44 zilizobaki,
Halikadhalika pia tumekuja kituo cha hija cha jimbo.
Kwa majina naitwa Katekista Scholastica John, natokea katika parokia ya Mtakatifu Vincent wa Paulo Katubuka.
labda kudokeza kwa safari tuliyoifanya leo. Ndugu zangu, baada ya
Anahitimisha siku ya leo ya Ijumaa Kuu, kazi ambayo sasa anahitimisha mateso yake, na hivyo tukisubiria siku ya Jumapili ambayo ndio maadhimisho ya ufufuko wake.
tumechoka, mwambie mwenzako tumechoka. Uchovu huu kidogo ututafakarishe jinsi tunavyoalikwa kumwambia Yesu asante kwa mateso yake, kwa kutufia kwa
Na kila Mkristo Mkatoliki anatakiwa kuishi kwa kufuata nyayo za Yesu Kristo.
Majina yangu naitwa Emmanuel Abeli, ni mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia ya Mtakatifu Vincent wa Paulo Katubuka, tukiungana pamoja na waumini wa kutoka parokia ya Bikira Maria Mshindaji, Jimbo Katoliki Kigoma.
vigangoni, vigango vya parokia ya Kigoma, nisijue kwa upande wa vigango vya parokia ya Katubuka. Lakini kwa parokiani tumeabudu mpaka saa 6 na kishapo Ekaristi Takatifu imehamishwa kutoka mahali pale palipokuwa pameandaliwa na kupelekwa mahali ilipohifadhiwa, kwa maana ya kwamba kanisa linabaki tupu.
Leo tuko kwenye ibada ya Ijumaa Kuu kwa maandamano kama mlivyotuona.
Katika kuhitimisha adhimisho hilo la Alhamisi Kuu, altare huondolewa
Tunakumbuka siku ile ambapo Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa kwenye mateso. Nasi tunakumbuka siku ya leo kwa kuandamana na kutafakari pamoja waumini wote wa parokia ya Kigoma na Katubuka.
vitambaa vyake vyote au mapa tunaita, hubaki tupu, kuonyesha kwamba hakuna adhimisho lolote linalofanyika hapo tena.
Na sasa mpaka tumefika hapa katika kituo chetu cha hija cha Buhabugali ili kuendelea na ibada ya Ijumaa Kuu.
Hakuna sadaka ya misa itakayotolewa. Mwanadamu amejipa mwili Yesu kwa ajili ya mateso yote hayo aliyoyapata.
Naitwa Gabriel Sindani, ni muumini wa Kanisa Katoliki hapa Kigoma na niko katika kanisa kuu. Kipindi hiki cha
Ameingia katika mateso kwa hiari yake
Juma Kuu na hasa leo siku ya Ijumaa tunakumbuka mateso ya Yesu Kristo.
na hajakidai chochote isipokuwa kuishi amri ya mapendo aliyotuachia, ambayo ni kati ya mambo tuliyoadhimisha Alhamisi Kuu ya leo.
Mateso ya Yesu Kristo ambaye aliteswa kwa ajili ya kutuletea ukombozi wetu. Kwa leo ni siku maalum ambayo Wakristo wote duniani tunakumbuka jinsi Yesu Kristo alivyoteswa ili sisi tuweze kukombolewa tutoke katika utumwa wa dhambi.
Msalaba pia ni shule ya msamaha. Kristo akiwa katikati ya mateso na hata anapokaribia kifo, wimbo wake ulio bora, wimbo mkubwa kuliko nyimbo zote ni msamaha.
Na ndio maana leo tumefanya njia ya msalaba. Tumetokea parokia Katubuka hadi hapa, tukipita katika njia kama alivyopita Yesu Kristo mwenyewe. Japo hatuwezi kupata mateso kama yake, lakini angalau kwa uchovu kidogo tunaopata tunaweza kuonja yale mateso ambayo Kristo aliyapata kwa ajili ya kutukomboa sisi.
Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui